Wewe ni Makonde fulani ambaye
Wa kuchaji au wa kuchoma.
Kwa hiyo hela yako ya kwanza kama Vixen ilikuwa ni 5,000.
Kwa mimi kwenye mahusiano, ndugu yangu, wewe fanya vituko vyote. Kama nakutaka bado nitakuwa na wewe tu.
Kati ya Yogo na Msafiri Travel, yupi ambaye alianzisha safari yako ya muziki?
Nandy hapana.
Okay. Umeshaacha kufanya kazi na Zuchu?
Ndio nakwambia mapenzi yakiisha hamna haja.
Ulikuwa na ukaribu sio wa kiivo na mtu na Gigi. Hivi ulishaishiaje au ndo wanawake kuwa na urafiki wa kudumu haiwezekani?
Mimi ni nani nikatae? Koya.
Hiyo ndo fimbo yako hiyo.
Oh, actually najiamini kwa sababu I am beautiful.
Uzuri wa kuwa na asili ni kujitambua nini, wapi, lini na nini ambacho unataka. Mimi asili yangu kubwa ni kuenjoy na hii inaitwa Origin Bitters. Bitters. Ile noma kuliko noma zingine zote, hii hapa hii. Na wewe kama unataka kuenjoy kama mimi, fanya kama unaenda kuinunua hivi, alafu unaenjoy kuliko kuenjoy kwingine kote. Wanasema tunywe kistaarabu, lakini ukila alafu ukinywa inakuwa inapendeza zaidi, ndio? Chini ya miaka 18 hairuhusiwi. Hakikisha unakunywa kistaarabu, na mimi nakunywa kistaarabu. Ninayo, kwa nipige kwanza fundo la kwanza noma. Mimi naitwa Edson Maziwa, lakini leo kwenye batani niko na moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri kinoma noma. Kutoka wapi? Lindi na Mtwara, eh? Hivi asili ya Lindi na Mtwara kuna makabila mangapi? Wa Makonde, wa Makua na wengine?
Wamwela.
Wa Wamwela, eh?
Wamwela.
Inakuwaje zi?
Fresh mambo.
Mtoto mzuri huyu. Mambo ya skincare haya. Nilipiga story na Diva, aliniambia kwa mwezi skincare yake inaenda mpaka kama 600,000 hivi.
Hapana.
Wewe ni Makonde fulani ambaye
Wa kuchaji au wa kuchoma.
hata hivi ukikaa na Makonde wenzako akiongea ile lugha yenu unawaelewa kweli?
Sina ninachokielewa. Lakini baadhi ya maneno naelewa, yes. Yeah, kwa sababu nilikaa sana na bibi yangu, kwa bibi yangu alikuwa akiongea, yani anachoshwa na mimi kwa sababu alikuwa anatamani tuongee lugha moja. Alafu sasa mimi nikiona huyu naye naondoka. Yaani bibi akianza tu hicho kilugha. Kwa hiyo nimepata vichache sana kwa sababu nilikuwa sipendi na sijiamini hata kusikiliza yani. Yeah.
Hivi kwenye lugha ya Kimakonde unajua hata maneno mangapi?
Kwa
Hata kuyatamka?
yani kula tuko wengi, wa Makonde ni mtu wengine ukimwambia mimi ni Mwela, si mimi kabila gani haelewi. Kwa hiyo mimi nazungumzia lugha nilolelewa nayo ni Kimwela.
Okay, ambao ni Kimwela.
Yeah.
Hebu tusalimie Kimwela. Mtu akikwambia mambo Kimwela, unasemaje?
Sijui.
Koji chochote Kimwela.
Ukiongea ndo nakuelewa, lakini kwa yani hata kukumbuka kila kitu sijui.
Okay.
Ila ukiongea baadhi ya maneno najua.
Kuna kama sijasahau, kama itakuwa sijasahau utaniweka sawa. Kuna siku uliposti, nadhani kama sio Insta story, status au Snapchat, uliandika like una upweke wa kifamilia, hujapata malezi mazuri ya mama, then bibi, ukasema sijui mjomba, sio shangazi, kuna mtu baada ya hapo na alitakiwa akupe malezi au mapenzi, lakini hukubahatika kuyapata yote. Unajifeel like unatamani nawe upate malezi hayo, mapendo hayo. Ilikuwaje?
Yani mimi niseme sio wanaitaga vipi kwa yani kuna kitu bado kipo ambacho natamani hata kesho kitokee. Unajua kufiwa na wazazi wakati uko na umri mdogo, kwa asiyepitia Mungu amsaidie tu aendelee kuwa na wazazi wake. Lakini kwa mimi ambaye nimepitia na nilikuwa na sometimes nakuwa na marafiki zangu ambao wana wazazi wote wawili, ilikuwa naona kama nikiishi labda hapo kwa hiyo nyumba siku tatu, natamani niendelee kuwepo, yani vile hata nimuite tu mama, mama, zile mama mama zile ziwepo nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kigumu kuishi. Mimi tokea darasa la 4 mzazi wangu yani wazazi wangu wote tayari wawili washafariki. Mimi la 4 ndo mama anamalizia.
Tokea uko darasa la 4.
Lakini alianza mzee ambaye ndo miaka hiyo ambayo hata sura yake siwezi kuikumbuka. Yaani nikionyeshwa kwenye picha ndo naambiwa ndo huyu ndo baba. Sio unielewa. Kwa yani ikafikia situation ya kusema sawa, wamebaki ndugu zangu, dada zangu, kaka yangu, lakini age ambao pia waliachwa nayo ni ya kuhaso wao, kwa sababu hawakuwa tena na usimamizi wa mtu mwingine. Wao wajiangalie wao, mtu mkubwa ambaye tayari ashazaa inabidi aangalie watoto wake. Kwa hiyo mimi nikawa yani nina ndugu wa damu kabisa wengi tu, lakini nilikuwa nahangaishwa, yani sijawahi kusettle na ndugu yangu nikasema nimekaa naye miaka 10 au 10 sio miaka mingi kwa familia, lakini sijawahi kusettle nikasema oh, tumekaa nyumba moja miaka 10. Yaani nitakwambia tu mitatu nimeenda kwa ndugu mwingine, miwili nimeenda kwa ndugu mwingine, miezi.
Nafasi ya kupiga story na wewe hivi.
Ya kweli.
Nilisema nikipata nafasi nitakuuliza. Wewe ni moja kati ya models ambao wali convert umodo kuwa wasanii na haikuwa haba, nyimbo zikaanza kuondoka.
Ndio.
Tofauti na kuna wengine walijaribu au kufika hata kwenye hiyo nafasi ambayo wewe upo. Nini kilikusukuma? Before ya kuwa modo ulikuwa unafanya mziki? Before ya kuwa modo ulikuwa unatamani kufanya mziki ukasema ngoja nipite kwenye njia ya umodo then nitakuja kuintroduce mziki?
Kwa kweli mimi nilikuwa binti tu ambaye nipo mtaani sielewi. Kwa hiyo nilikuwa napenda tu mwanzo, napenda lile modo zile, naangalia sana kwenye simu, YouTube. Rafiki yangu nilikuwa sinaga simu. Rafiki yangu ananiwekea kwenye simu yake. Kwa hiyo akinipa simu, mimi cha kwanza nakimbilia mambo yale ya fashion fashion yale. Kwa hiyo nikawa napenda sana yeye runway, wanatembea mamodo mamisi vile. Kwa hiyo nikawa naangalia, nikasema yani sijui nifanyaje ili nifikie hii level hii, na kipindi hicho nilikuwa mwembamba bado. Nikawa nasema nifanyaje nifikie hii hapa mpaka wanatembea hivi, nauliza marafiki zangu, akaniambia kuna msichana anakaa hapo anafanya fanya video, katokea kwenye video ya msanii fulani, siwezi kumtaja, msanii fulani zamani. Nikawa namfuataga, yani nilikuwa nashindwa kumfuata kwa sababu bado hata nikimfuata namwambia nini yule msichana. Kwa hiyo nikawa namwangalia tu, akirudi vile mwenyewe ndo ametrend kweli, tunamuona kwenye mitandao nini.
Hapo unatamani ungekuwa wewe.
Ehe, nikawa namwangalia nasema da kweli. Kwa hiyo ikabidi tu nianze kuposti tu vipicha picha vyangu ambavyo nimepiga tu mwenyewe, labda nimeenda beach nini nini, napiga tu picha vyangu na post. Kwa akatokea siku moja huyo mtu rafiki yangu akanambia kuna video nashutiwa sijui Tabata sijui nani, si unaweza kufanya hivi vitu? Mi pale pale nikaona he, nasubiri nini?
Mtoto bado mbichi.
Nasubiri nini ndo hela. Kuna hela? Unalipwa. Nikamwambia sawa nakuja. Mpaka Tabata huko sijui majumba sita sijui. Tukaenda kushuti. Kushuti ndugu yangu ile hela nikapewa 5,000. Nimepewa 5,000 nikasema
Na nauli kutoka ulipo mpaka majumba sita?
siku hicho napanda daladala tu, hata 2,000 sio nyingi.
Ah, ilikuwa kesi.
Kwa napanda daladala.
Kwa hiyo hela yako ya kwanza kama Vixen ilikuwa ni 5,000.
Baadaye nikasema hii ya nini? Nilijua labda kula au nini. Akamwambia wewe umepata hii? Akaniongezea ikawa 10,000. Nikamwambia hii nauli. Malipo usijali. Tutakutumia, yani hata usijali. Sasa mimi sijui, nikajua kweli watanitumia. Kwa hiyo nilivyoondoka ndo wale kimoja.
Maskini. Kasichana hadi huruma.
Ndio kimoja nikaondoka na ka 10,000 kangu. Tena alinionea huruma niliposema hii ya kula au ya nini? Sielewi. 5,000 sasa nimeshafanya kazi. Cheza, pinda, shangilia. Unajua ninaposhoot hapo ngombe hii hapo. Kwa nikapata ka 10,000 kangu, dada nikapiga mahesabu nikaona sio mbaya, nimeingiza risk at least ya.
Noma sana. Noma sana. Hongera by the way.
Okay, sijamaliza swali, okay.
Niweke sawa mimi. Okay.
Kwa hiyo kutoka kwenye hivyo nilianza tu from nowhere kwa sababu nilikuwa sina mwelekeo na hamna mtu ananielekeza na nilikuwa sina elimu ya kutosha kusema nitafute kazi sehemu ambazo za kuajiriwa. Kwanza nilikuwa mdogo sijui naanzia wapi. Kwa hiyo nilivyo ndo nimemaliza form 4.
Hapo umemaliza form 4.
Kwa hiyo nilivyoona tu nimeshapata chance ya kufanya hivyo vitu ndo nikaanzia hapo hapo kwenye video vixen. Nimeanza kulipwa hivyo 10,000, ikaja 20,000, yani imepanda imepanda mpaka kufikia hata ile level kwamba mtu amenilipa 500,000, naona 500,000 napokea mimi hivyo. Kwa hiyo ilifikia situation hiyo, lakini baadaye nikaona nishashoot video nyingi za wasanii at least wakubwa, za wasanii wanaoanza, wa mikoani. Naonekana tu hata kama sio main lakini nipo video enzi hizo. Unaweza usinielewe kwamba ndo huyu, ila ndo nilikuwa mimi huyo. Kwa hiyo nilivyoona nimeshafanya video nyingi sasa hapa. Kwanza wasanii wakubwa wakawa wanasema msanii aloshoot nanilia Vixen aloshoot sana si hatumtaki kwenye nini. Hiyo siku nasikia kabisa mtu anasema au ashashuti sana bwana huyo.
Hapo ushashuti sana hapo.
Sisi kwenye video tunataka watu unique, watu wapya. Mimi mtume nitafanya nini tena?
Biashara isha isha.
Biashara ishaisha, nikaona da hapa sasa inabidi nijiongeze, nafanya nini? Kuimba nilikuwa napenda, lakini nilikuwa sijui pia naanzia wapi. Hata studio ya mtu sijui. Yaani hata kusema studio sijui nini ndo hizi Itable Sound sijui nini sijui zilipo. Kwa hiyo ikabidi niwe mpole, nikaanza pale kutafuta watu ambao najuana nao, uko wapi nini, ndo nikawa napigiwa. Nilikuwa nashinda studio moja, alikuwa enzi hizo producer ni Yogo.
Nitaka ndio nilikuwa kuja huko.
Yogo Beats. Alikuwa ndo nikawa nashinda pale kwa sababu nilikuwa na marafiki zangu ambao tulikuwa tunashuti shuti vimovie vile vya simu vya nini. Kwa hiyo pale ndo nikaanza mazoea ya wasanii wengine, nikaanza mazoea ya at least hata alokuwepo alokuwepo producer pale naanza kumzoea, wanaimbaje, wana nini, wana nini hivyo. Kwa hiyo wananifundisha vitu ambavyo wao wanahisi mimi navijua kwamba yeye nataka kuimba sio nini, lakini nilikuwa sijui hata mic nikiwekewa hapo niambiwa haya fanya hivi, nilikuwa sijui. Kwa hiyo nikaanza kujifunza vile vile. Kuna msichana saizi ana rap, nilikuwa namsindikiza studio, najifunza anavyofanya. Of course siwezi kukataa, kuna baadhi ya watu nilikuwa nawasindikiza ambao sikutaka kuonyesha kwamba napenda si kuimba. Wewe fanya, mimi nakuangalia kwa sababu wakati wangu wa kusema nianze bado. Kwa hivyo, yani nilifanya tu hivyo muendelezo wa kufuatilia vitu ambavyo vinaweza kunisaidia kwenye muziki. Ndio maana nikakutana na Marioo. Hawajui watu. Nyimbo ya kwanza ambayo nilimpelekea Traveler niliandikiwa na Marioo.
Na
Ehe, alinikuta sehemu ambapo unajua kuimba si nini na nini. Nadhani kipindi kile bado hata sidhani kama alitoa nyimbo labda, sidhani kama alitoa.
alikuwa bado hajatoa. Alitoaga bure.
Yani sijui ni nyimbo gani mwanzo kabisa.
Nini bure, nini bure.
Yani hajawa Marioo sasa hivi.
Nakumbuka ilikuwa kwa Yogo. Alitoaga bure.
Sasa tukakutana studio moja Sinza. Ofisi ya kwanza ya Konde Boy Sinza. Sio hata nilifuataga nini pale. Nahisi nilimfuata yule producer nani wa mwanzo yule.
Di nani si
Tuseme hivyo, nilimfuata producer wa mwanzo pale ambaye baadaye akabadilika akawa msanii. Alikuwa wa Konde nini? Kuna producer alikuwepo before.
Bonga.
Bonga. Nilimfuata Bonga. Nilipofika pale nikakutakuta, unajua studio kinaweza kikazuka kitu ambacho labda ukutegemea. Kwa mimi nilipofika pale najua kuimba, si nini nini kweli. Marioo akaniambia pita mstari fulani. Nikapita nikasema hii kweli unajua sauti yako inaweza ikafanya nitakuandikia au nikikuandikia unaweza kaimba. Nikamwambia eh. Kwa alivyoniandikia pale nikaimba mwenyewe. Ndio ile ile nikasema hii nitoleeni. Toleeni nyimbo yangu. Walivyonitolea hiyo hiyo ndio ilonipa chance ya kusema nikampelekea Travel. Nikamwambia najua kuimba, sikiliza una nyimbo. Play.
Okay.
Kuplay sasa kilikuwa nyimbo fulani hivi tilili, sio unanielewa? Kazuri zuri ndo wako kakanipa chance ya kusema tutakusimamia nini na nini, na nikaendelea kurekodi rekodi vingine. Ndo alhamdulillah mambo yakawa yametika.
Okay, niweke sawa.
Yeah.
Kati ya Yogo na Msafiri Travel, yupi ambaye alianzisha safari yako ya muziki?
Ni Travel.
Okay.
Yeah, kwa Yogo nilikuwa tu nashinda na shoot shoot vi movie movie na shoot shoot vi clip clip yani vile, na nikawa nashinda tu. Tukubahatika sikubahatika kurekodi hata nyimbo moja kwa Yogo. Nilikuwa tu ni washikaji, ni familia. Walikuwa watu wengi wengi, kwa hiyo niliwazoea tu wote, lakini sikuwahi kurekodi hata siku moja.
Okay.
Yeah, kwa mara ya kwanza kurekodi nilirekodi, ameshawahi kunirekodia Ami Waves kiutani utani tu hivi, alinipa beat nadhani Sanja alinisaidia napita hivi hivyo, lakini nyimbo ya kwanza ambayo nilienda kumpa Travel kwamba nisikilize ndio hiyo ambayo nilifanya kwa Bonga studio ya kwanza Harmonize, ya Sinza Beta Sound, alikuwepo pale Bonga, ndo akanirekodiaga hiyo ambayo ndo niseme ndo ilinianzishia safari yangu ya muziki.
Better sound. Okay.
Ya wao wenyewe inawezekana walikuwa hawajui kama hichi kitu ndo kilichonisaidia, lakini ndo kilichonisaidia kwenye kuanza safari ya muziki. Yeah.
Okay. Nilikuwa naendaga kwa Yogo na kukuta nakaona kasichana kazuri kadogo dogo.
Kadogo nilikuwa msweet.
Kwa mswiti kazuri mashallah.
Yeah, nanyoa kipindi hicho.
Ah, haina kujua. Ilicho vinatangaza TV kubwa tu. Panakuja pana maana paka zuri zuri aka. Lakini ka Vixen, okay basi sawa. Hivyo.
Kwa mnatudharau au?
Okay. Noma sana.
Ngoja kwanza ka Vixen, okay sawa. Yaani
Kazuri ka Vixen kazuri kenye kana maisha yake, kana enjoy hivyo yani.
nikajua ndo sawa. Sawa.
Umeshaelewa. Nashukuru nimefurahi kuijua safari yako pia. Nyimbo ya kwanza mimi kuamini kwenye wewe ni wewe na Madai Nakuja.
Nakuja.
Wakati Nakuja inafanya vizuri, sikuwa nakuona ukifanya media tour. Sikuwa, watu wengi tulikuwa tunajiuliza mbona msanii ndio muda ambao anatakiwa afanye media tour, lakini hatumuoni kwenye media tour. Ilikuwa imekaaje?
Ulikuwa uoni kama nyimbo inaiti? Ulikuwa unaogopa kwenda kufanya media tour? Ulikuwa una connection ya kuwafikia watu ambao watakupa nafasi ya kufanya interview kwenye media tour hizo? Ilikuwa imekaa vipi?
Wakati nyimbo yangu ina hit, ni yes, wakati nakuja ina hit, yani ile ya moto kabisa.
Nakuja.
Mtu ambaye nilikuwa na uwezo wa kuongea naye alikuwaga ni Sudi Brown. Sudi Brown, Kwisa, kuna dada yangu mwingine pale alikuwa anaitwa Moni.
Moni Simba.
Ndo watu ambao nilikuwa nahisi nikiwaambia jambo, yani kama ndo nimelitoa.
Wanakuelewa.
Nilikuwa sijuani na watu wengi, ila nilikuwa namfikishia ujumbe sana Sudi Brown. Na Sudi ndo alonisababishia ikaenda zaidi.
Kafanya vizuri ya. Nakumbuka kipindi hicho Instagram yake ilikuwaga noma sana Sudi.
Kwa sababu aliniambia nyimbo yako ina viewers wangapi? Noma, nanilia nyimbo yako ina viewers wangapi YouTube? Nikamwambia, akaniambia basi mpaka kesho asubuhi au nipe hizi siku mbili tatu. Kwanza aliniambia mpaka kesho asubuhi nitakufanyia jambo hili na hili na hili, utaona viewers wamepanda. Nikaona nikajitolea kwa nini? Mbona? Ila nikasema ngoja niwe mpole, ngoja nione. Bro, ili bust baada ya yeye kuanza kuposti vile nini nini, ili bust zaidi. Na nikawa mimi sijui cha kufanya, yani kwa sababu bado hata ile ina hit, bado mimi ni msichana tu mdogo. Yani sielewi inafanya nini. Ya, kwao nilikuwa tu napata maelekezo kutoka kwa timu yangu iliyokuwa inanisimamia, mabosi zangu Traveler na Kotu Studios. Wakiniambia leo kuna interview, kunaenda. Nilikuwa hata sielewi. Kwanza nilikuwa najua labda interview kama ni saa 2, hata nikifika saa 6 tunafanya tu, nilikuwa najua zote recorded.
Au sio? Kwa sababu hizo interviews zilikuwa za kwako hizo.
Kwa hiyo nikawa nachelewa. Nikawa nachelewaga. Nikifika pale namkuta Traveler amepanic. Wewe nimekwambia uje saa ngapi? Nilikuwa sijui chochote, yani sijui chochote.
Maskini.
Kwa hiyo nikajua kumbe kuna kwenda na muda. Akiniona nimekuja pale labda na kibajaji ananisema, yani wewe msanii unakuja na kibajaji sijui na nini. Kwa hiyo akawa ananifundisha hadi branding, yeye ndo akanifundisha, bana wewe sasa hivi ndio ushakuwa maarufu. Kupuyanga, kuzurula. Acha. Uzuri ni kwamba tayari nishafikia wakati ina hit, mimi naishi maisha mazuri sana.
Okay.
Mazuri sana ambayo sio ya kuzurura sana. Na hata usafiri bado ulikuwepo nilipokuwa nakaa. Ila tu yani tayari nishazoea maisha yangu ya nilikotoka kwamba bajaji sawa, hata kama gari ipo naona hii itanichelewesha. Ngoja tu nichukue kibajaji changu nifike, nampigia mtu. Kwa hiyo ndo akaanza kunifundisha branding kwamba inabidi uendelee kupendeza zaidi, ujifunze baadhi ya vitu, kuna sehemu unatakiwa kuenda, hutakiwi kwenda na msura wako hivi. Na nilikuwa bado ndo yani si ndo ukuaji, sijui ni vipi, bado yani bado nina udogo ule wa kusema hata na chunusi na nini na nini. Kwa hiyo ananielekeza, ambaye unabidi uwe smart, uwe nini, uwe nini. Kwa hiyo ndo nikaanza pale, aha, ndo hivyo. Kwa hiyo alinifundisha branding. Yaani nilikuwa sielewi chochote wakati nyimbo inatoka.
Okay.
Mpaka najikuta ile mtu akinikuta pale ananishangaa, anaona kumbe vitu vipo serious. Ndo nikaanza sasa kufocus na kurecord na branding. Yeah.
Umeelezea hapo wakati nakuja inafanya vizuri, ulikuwa pia una maisha yako mazuri tu, yani noma sana.
Mazuri tu yani.
Ndo kipindi ambacho ulikuwa na date na yule mwanaume wako wa kizungu.
Yes. Yeah. Aliniokoa kwenye maisha ya mtaani.
Kwa hiyo maisha mazuri alikuwa anakupa yeye mwanaume wako wa kizungu.
Of course, mimi sijatokea kwenye maisha mazuri. Nimetokea maisha ya chini vibaya, vibaya, vibaya mno. Mimi nimelelewa kwenye nyumba ya inaezekwa na nyasi kabisa.
Okay.
Yani ukisikia nyumba ya jirani moto, mnapata pressure huko.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nimelelewa hivyo kabisa yani. Yeah, mpaka ile kusema nabadilisha mazingira, yani dada yangu alipata kazi sehemu, kwa hiyo tukahama kabisa huko. Na vile nilivyokuwa nasoma pia shuleni, yani mazingira alianza kunibadilishia shule sekondari. Ndio alianza kunibadilishia mazingira. Yeah.
Okay. Noma sana.
Ila primary yote ngoma tu.
Hivi wakati una date na mwanaume wako wa kizungu, hivi nchi kama ngapi ulibahatika kutembelea?
Sijui ni 3, sijui ni 4, kama
Msimu picha zilikuwa nyingi, hadi ukasema, "Bwana anasafiri huyu."
nimesafiri lakini sikumbuki vizuri sana, lakini nahisi 4 au 5.
Natamani tufanye ngoma ya kwa pamoja as wanawake kwa ajili ya kusapotiana.
Mara nyingi tunakutana kwenye, hatujawahi kukutana kama hivi tulivyokaa tuseme tuongee. Mara nyingi tunakutana kwenye kazi. Yaani lazima kiwepo kitu cha kutukutanisha. Kwa hiyo stories zinakuwaga tu za pale.
Okay.
Hatujawahi kuzungumzia wala sijawahi kuanzisha hiyo mada, sijawahi wala hakuna aliwahi yaani hamna aliwahi kuanzisha hiyo. Yeah.
Koje kumsikilizisha Zuchu nyimbo yoyote?
Siku pia ambayo nilikuwa na play yeye bado anasukwa na nini na nini, kwa hiyo nikaona hapa hawezi. Wewe mwenyewe akamwambia, ndugu yangu hapa kidogo changamoto. Na tulikuwa wengi story huko namuuliza hivi, kwa hiyo sikupata chance ya kusema namsikilizisha.
Okay.
Yeah, labda tu nilivyokuwa na play alikuwa anasikia kwa sijui, lakini alikuwa busy, kwa hiyo sikupata chance ya kumsikilizisha.
Okay. Hujai kutamani kuwa chini ya record label kama Kings Music?
Natamani. Lakini sijui vigezo gani wanahitaji. Nadhani wao wenyewe wakiona wakimhitaji mtu wanamtafuta. Kwa hiyo mimi ikitokea kama kuna record label itanihitaji, mimi ni nani nikatae? Kwa hiyo
Z kutoka WCB pale.
yeah.
Noma, unajua.
Uhakika.
Inakuwa muziki fulani rahisi tu, yani kazi yako kwenda kurekod.
Rahisi, lazima upambane. Popote pale unapokuwa lazima upambane.
Okay. No.
Yaani sio hata uchukuliwe kampuni gani, sio kwenye kazi, sio kwenye kurelax.
Okay. Noma sana, noma sana. Why collab zako nyingi unafanya na Amadai? Kwa sababu anakuandikia?
Hapana. Yaani sisi tulitawaliwa na ile chemistry ambayo tulikuwa nayo mwanzo.
Sababu ni nini?
Kwa hiyo pale pale tukaona nyimbo tulifanya, unajua nyimbo tunafanya nyingi ila kuchoose tuchague hii na hii na hii. Kwa hiyo kwenye kuchagua naona mbona hizi zote kali, tushuti tu. Alafu sasa kipindi hicho kushuti sio shida, mzee yupo. Kwa hiyo ikawa hizi tulizoimba hizi nne hizi tushuti. Au zingine ananiambia bwana kuna msanii wa kike nataka nimshirikishe, lakini pita kwanza wewe ili nikimtumia ajue anatakiwa kuwa mdada. Kwa hiyo zile zile ndo zikawa zinazidisha sasa collab. Kila akitaka kunitoa naona mbona kama hapo umeimba vizuri. Hivyo ndo sababu ya kuwepo na collaborations nyingi.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu nisha kupiga naye story akaniambia Z ya kukutanaga na changamoto ya kumcriticize kwenye mziki kama ajui. Kwa sababu mimi nikamuuliza kwa sababu gani, akaniambia ni kwa sababu wakati yuko Vix.
Kwa muda.
Hilo swala la mzungu linanichekesha kwa kweli. Okay, nilikuwa kimya kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea. Yaani sana sana upande wa kazi, lakini mapenzi tena hapo hapana. Kusema mimi niache muziki kwa sababu ya mtu. Hiyo imenichekesha ndugu yangu, hapana.
No, sana.
Kwa hiyo ilikuwa tu mambo ya kazi, sometimes hivyo kushindwa kufanya, yani kuna baadhi ya vitu labda nilikuwa nashindwa kufanya, kwa inabidi nijifunze kidogo, nijue natakiwa kufanya nini, kwa unakuta na step down kidogo. Ya, najifunza vitu taratibu taratibu au napumzika labda kama kitu kimenishinda sana.
Okay.
Lakini hapo mtu hapana.
So ulikula good time kwenye mahusiano yako kipindi nakuja nafanya vizuri, ulikuwa unaishi maisha mazuri pia. Nasikia ulikuwa unakaa apartment nzuri tu, yani first class artist, yale maisha ya msanii namba moja, yani msanii anatakiwa ishi hivi, ulikuwa unaishi wewe.
Nzuri tu. Kabisa. Safi kabisa. Kabisa.
Kwa nini sasa tuliondoka kwa mzungu wakati good times zilikuwepo za kutosha?
Ndio nakwambia mapenzi yakiisha hamna haja. Yaani hata kama wewe nakushauri. Yaani kwa wa ndani nitamsaidia, wa nje ambao labda mavazi unakuta mtu anavaa rafu rafu, nywele, yani nywele akiamka tu labda amechukua brush tu baba baba ameleta saluni kwenda mwaka mara moja. Yaani kuna ule uchafu ambao sio lazima. Hiyo inanikata sana kwenye mahusiano.
Okay.
Yeah. Kunukia muhimu kakaangu.
Unyunyu fulani hivi.
Perfume 6,000 tu. 7,000. Ukitaka ya laki ni wewe, milioni 1 ni wewe. Jitengenezee mazingira yako, nukia mkaka. Usiona kama hapo ndugu yangu, safi kabisa. Nguo mpya. Nguo mpya mpaka wananiuliza tunafanyaje hapa, nguo mpya. Kwa mimi uchafu unanikata.
Okay. Noma sana.
Wa ndani nitamsaidia. Nitafanya usafi kwako. Sijakoma bado kufanya usafi kwa mtu na kumfulia na kupika.
Hujakoma?
Sijakoma kumfulia boxer mtu bado. Sijakoma, yani bado nafua. Bado napika, kwa hiyo usafi wa ndani nitamsaidia.
Okay. Umeshawahi kudate na mwanaume spender? Anaitumia hela. Sio spender, yani anatumia hela vibaya yani.
Sio kunipa.
Mkiwa wote mnatumia, yani hela inatumika vibaya tena kwa sifa. Spender mwenye sifa.
Kwamba aonekane kwamba
Nishaikuwa na wa design hiyo ambaye anaweza akatumia. Yeah.
Lakini hujawahi kutoa chozi kwa ajili ya mwanaume.
Nimelia ndugu yangu, nisikufiche. Kulia.
Ilikuwaje? Nataka ni basi ilikuwaje nipate experience.
Asi ndio hivyo, yaani kama kuna siku nishawahi kupigwa na mtu ex wangu.
Kupigwa ngumi au kupigwa tukio.
Mi mbao tu, hata mbao mmoja unauma, wewe sio baba yangu unanipigaje? Yaani kwa tukio gani ambalo unanipiga? Kwa kulia ni kupigwa, kulia ni hivyo matukio, yaani unajua kabisa mimi ametoka yani ameniacha labda nyumbani kwake. Anakuambia niko sehemu fulani afu anaenda kwa mwanamke mwingine. Sio anaenda. Yaani anaenda kwa mwanamke mwingine kwamba anaweza hata asirudi siku moja, mbili, tatu. Wewe upo kwake hapo na unajua kabisa hapa nipo kwa bibi wangu, nafanya hichi, nafanya hichi. Ukuta hata familia yake wewe ndio umeilisha hizo siku tatu, yeye hajali. Anaweza hata yani akapiga tu simu, nanilia na niko busy kweli na kazi fulani fulani nitakucheki. Kwa yani unajikuta siku unayokuja kujua lazima ulie, inauma kwamba da, kwa nini amenifanyia hivi? Yeah, kwa hiyo kulia ni matukio ni mengi. Hata kunijibu vibaya sometimes unahitaji kudeka, bwana niache bwana. Ile niache bwana, na upo kwenye mawazo yako ya mapenzi ya kudeka ya cuddling, chill nini.
Vikao vya wanawake hujahudhuria. Lakini ushawahi kumhudumia mwanaume.
Sijawahi.
Mimi nakuona mjanja mjanja wewe, unaliaje wewe?
Kusaidiana. Nalia si matukio. Nisilie kwa nini jamani? Alafu mimi naonekanaje kwa nini? Siwezi kulia. Kwa nini? Sina moyo. Mimi ni moyo wangu laini vibaya mno na nateswa na mapenzi mpaka kesho kutwa. Mimi moyo wangu mdogo sana. Yaani majibu sometimes mimi nalia majibu tu kwenye mahusiano. Majibu tu.
Yaani ukinijibu mimi natakaga yani nikiwa na mtu wangu anidekeze. Hata tukigombana hivi tujibishane tu kama ninavyokujibu mimi. Mimi sikujibu shit. Yaani sikujibu vibaya mpaka nione mbona amefikia hatua mbaya kunijibu hivi. Ndo nitakayokupa unaniblock. Yaani nitakachokujibu utaniblock na hutonipenda. Au utaniona jeuri kwa sababu mwanzo najibu tu cool cool cool, lakini nikiona wewe ndo unazidisha, yani ndo unatoa mineno nakupa ambayo nimehifadhi miaka 10 nyuma, utaniblock. Kwa sababu nitakupa mazito zaidi ya unaoniambia. Nakaaga nayo kitu moyoni. Kwa hiyo niseme maliza, kama sijakujibu nimekuheshimu vibaya mno. Na uishie hapo.
Umeshaikuwa kwenye mahusiano ambayo wewe unaamini ni main chick, kumbe sio main chick,
Kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa noma sana, mwenyewe namkubali, kumbe mimi ni side chick. Alafu ananiambia mama mtoto wangu sijui kaona message, sijui kaona nini. He? Kumbe kuna mama mtoto tena. He? Kwa hiyo kuna yeye shakataza huku usije. Kwa hiyo hata kwako mitikasi mingi inakuwa haitiki, kumbe tena mimi ni side chick. Kwa hiyo hivyo nishawahi kudate na mtu hata kwake mimi sipajui.
na dili na kwako tu
Yaani kwangu hata 5 star ukitaka kwenda utaenda, hotels, apartments, nini nini. Yaani unajikuta tu mbona life linaenda.
smooth.
Sana
Kujipangaje?
kutokana na namna ambavyo umepitia kwa kipindi hichi ambacho
Asikomi ndugu yangu. Yaani wewe njoo unavyokuja tu, yani kama tunashabihiana, kama tunaweza kuingia kwenye mahusiano, hata mtu asiogope. Magumu yote nilopitia yanaisha baada ya, yani ni kama tu ni mafunzo tu ambayo unapitia yanaisha basi. Ila sijawahi kusema mimi mapenzi basi. Jamani, tumeumbwa ili tuzaliane.
Lakini nipendo nipendavyo, lakini mzigo uwe nao wa kunisaidia kimaisha.
Bwana, mimi saizi mimi sielewi kama nahitaji pesa au nahitaji mapenzi. Mimi nataka tu yani hela najua kutafuta mwenyewe, nitatafuta tu hela zangu. Yeah. Japo hali ya chini kidogo, yani nakwambia ni sielewi kwa sababu bado sijaruhusu moyo wangu unataka nini kwa saizi. Sijaruhusu, sijui na moyo wangu unataka nini. Hela au mapenzi bado sijajua. Nikijua ndo nita choose. Hela natafuta of course. Bado green, unajua kuna matuta mengine mpaka yawe ya njano na nini. Kwa hiyo bado ilikuwa green ile ile bado.
Okay.
Yeah.
Noma uje.
Uvumilivu ula mbivu. Mbivu yangu mimi ilikuwa bado changamoto. Na kwa kweli.
Sema dogo na feli sana dogo.
Uvumilivu ula mbivu. Hiyo kauli si umeitoa wapi? Kama henga. Mbivu sikuifikia ndugu yangu.
Umeisha katikati, hata rangi haijabadilika.
Hiyo hata yaani si hata tuiwekawekaje. Hiyo. Hapana.
Tumalize. Mwaka huu tunafanyaje? Tunamalizaje mwaka huu? Hii ngoma ya kwanza eh? Tukia mwaka uanze au ya pili?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Tuna matarajio kutoa ngoma ngapi?
Mpaka huu mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa 7.
Wa 7 mpaka wa 12. Hata 6 zinafika.
Okay.
Sasa ni chap chap.
Back to back.
Hapa kesho kutwa tu natoa nyimbo. Yeah.
Noma sana.
Kwa hata sita zinafika au hata zaidi, kwa sababu nimeamua mafaili yangu yote yaliyokuwa yamekaa tu kwa nitoe tu.
Okay.
Mwisho wa siku huwezi jua kesho yako.
Cha mwisho cha kuambia Tanzania?
Cha mwisho cha kuambia Watanzania, jamani, mimi nimetoa kazi yangu. I mean, tuna kazi mpya na kakaangu Dully Sykes. Mumsupport kakaangu na mnisupport na mimi, inaitwa Kings and Queens. Hivyo asante sana na tunawapenda sana.
Okay. Mimi nimeenjoy. Sijui wewe umeenjoy pia?
Mimi nimeenjoy.
Okay.
Nimeenjoy.
Make sure unaipata Origin Bitter.
Au niondoke nayo sasa hivi?
Hii inabidi uondoke nao na kuachia hii.
Niachie tu hiyo kwa sababu tayari hapo.
Origin Bitters.
Origin Beatles, yeah.
Eh? Bitters.
Tabii tu niachie nikaiwakilisha.
Mbona hii? Hii noma sana. Hii noma sana.
Tabii niachie sasa hiyo noma.
Sio lazima ukapiga dry, unaweza ukamix na kinywaji chochote, kimiminika chochote, ambazo soda, ndio eh? Soda aina yoyote.
Sawa.
Sawa. Ukichapa hii utaniambia.
Sawa.
Lazima uenjoy. Okay?
Lazima ni enjoy.
Sawa.
Sawa.
Sawa. Inaitwa Batani. Leo nilikuwa napiga story na ZEECUTE Zainabu.
Zaina.
Zaina mtoto. Sasa Zaina wenzako mbona wanafaidi, wewe unafeli wapi?
Hiyo zedi ndo shida.
Hiyo zaidi ndo shida. Okay, sawa. Kwenye Batani leo nilikuwa na Zaina, tumepiga story nyingi sana. Mimi naitwa kaka mkubwa Jeba Kiongozi. Lakini ukiita Edson Maziwa pia inakuwa iko poa pia, ndio. Inaitwa Crown TV, ndio sehemu pekee ambayo tumepiga story za bata zote leo. Unajua vitu vinazingua, eh? Lakini ukitaka visizingue, chapa Origin Bitters utaenjoy. Na ku make sure kwamba ukipiga hii lazima utaenjoy kwa sababu ni kitu kizuri pia. Mimi naomba nikutakie siku njema, lakini pia vipindi vyema pia, cause hapa panaitwa ndo nyumbani, si ndio? Salute kwa mwanangu Da Vinci kwa kuhakikisha naweza kuonekana vizuri hivi ambavyo naonekana.
Abantu bose na makise.
Hii ni Batani. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.